CHUM TV, furaha kiganjani.
Ndugu Othman Masoud Othman, mgombea urais wa Zanzibar, amepata kura 606. Urais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman amepata kura 606 sawa na asilimia 99.5 ya kura zote za ndio.
Kuwashukuru kwa dhati kabisa. Niwashukuru kwa dhati kabisa kwanza viongozi wa chama chetu hichi, na kwa nafasi hii ambayo mimi mmenipa ridhaa ya kwenda kupeperusha bendera ya chama chetu, tusipomtaja mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad tutakuwa hatutotenda haki kabisa. Kwa hivyo naomba mbali ya kumwombea dua, lakini tuendelee kumshukuru kwa kutupa uongozi, na leo tumefika hapa kwa mchango wake mkubwa sana, sio tu katika taasisi yetu, lakini katika siasa za nchi yetu. Yeye na wenzake wote, wapambanaji wote, tuwashukuru na tuwatakie dua wote waliotangulia, wote ambao wamekuwa wakihimili mikiki ya siasa za nchi hii, na sisi leo tukapata kurithi kazi yao, na tumo tunaamini kwamba inshallah mwaka huu tutakwenda kuihitimisha. Tuwape furaha wa Tanzania, kuwashukuru kwa dhati kabisa. Chama hichi kimenipa heshima kubwa sana, kimenipa heshima na mapenzi makubwa sana tokea mwanzo walipokuja kuniomba wao au kunishawishi wao, na niliporudi nikakubali, ukiheshimiwa ukipendwa nawe jipendekeze, na mimi nikajipendekeza kwa kuja kuomba kuitumikia taasisi yetu hii kama makamu mwenyekiti, mkanipa heshima. Baadaye nikaja kuwaomba nipe heshima kukiongoza chama chetu hichi, mkaniamini, mkaniheshimu, mkanionesha mapenzi makubwa, na leo mmenionesha mapenzi ya aina ya peke yake. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana. Kwangu mimi hili ni deni kubwa sana. Nachowaahidi wenzangu, nyinyi na Watanzania kwa kupitia kwenu, ni kusimama na matarajio yao, ni kujitoa, kupambana, kuwafikisha kule ambako wanakutamani na ndiko wanakostahiki kufika. Naomba niwaahidi katika hilo, sitorudi nyuma. Mmeniheshimu, mmenipenda, nitaendelea kujipendekeza. Mmeniamini, nitaendelea kujiaminisha kwa dhati kabisa. Na kwa umri huu niliofika, naomba uwe ni sadaka yangu kwa Watanzania wenzangu, kujitoa kuwatumikia. Tunachokwenda kupambania sio kura za ACT Wazalendo. Tunachokwenda kupambania ni haki, ni sauti za Watanzania. Tunachokwenda kupambania ni maisha ya Watanzania. Tunachokwenda kupambania ni kuwatoa Watanzania pale walipo leo, wananchi ambayo Mwenyezi Mungu kawabariki. Ukifanya hesabu ya haraka haraka, Watanzania bara huku wana ardhi yenye ukubwa usiopungua Ekari milioni 234. Ekari milioni 234. Nchi yetu zinatoka Malaysia tatu. Wenzetu Malaysia ni wa pili kwa kuzalisha mafuta ya mawese. Sisi tunaagiza. Lazima tuone kwamba tuna tatizo. Sababu tunaifahamu sote, ni kukosa uongozi wenye maono, ni kukosa mfumo ambao kweli unaakisi maendeleo. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, bajeti ya mwaka huu ya serikali ya muungano ni karibu shilingi trilioni 56. Ni karibu trilioni 56. Kati ya hizo takriban trilioni 38 zinakwenda kutumika kuendesha serikali. Nadhani ni takriban trilioni 17 tu ndio zinakwenda kwenye maendeleo. Na katika hizo trilioni 38 takriban trilioni 12 kama sio 13 zinakwenda kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa serikali. Fedha zote hizo zinakwenda kusimamiwa na serikali. Ukiachia fedha hizo, tazameni rasilimali ziliyopo Tanzania: dhahabu, gesi, madini ya kila aina, ardhi ya kila aina, mbuga, mito, maziwa na ardhi kubwa kabisa ya kilimo, na rasilimali zote hizi ambazo katupa Mwenyezi Mungu. Na bado katika nchi hii tuna watu ambao wametangazwa rasmi kwamba hawa ni maskini rasmi. Waliopewa rasilimali hizi wanataka kwamba wao ndio wateue wakwenda kuwasimamia kwa kazi ambao wamepewa. Waliopewa kazi hiyo wanafanya kila juhudi kwa kutumia rasilimali hizi kuhakikisha kwamba hawawajibiki kwa Watanzania. Hawa ni wachungwaji walioasi. Hawa ni wachungwaji walioasi. Ng'ombe ya kiasi, ng'ombe ya kiasi hachinjwi mchunga, anachinjwa ng'ombe. Ng'ombe ya kiasi, mmesikia wapi kwamba anachinjwa mchungaji? Anayechinjwa ni nani? Na hawa wachungwaji ambao wameasi kwa kukata kamba, kwa juhudi kubwa sana kutengeneza ombwe la kukosa la uwajibikaji. Bila kuwa na uwajibikaji, mtawekeza katika jeshi na vyombo vya ulinzi, lakini havitokuwa na maana. Mtawekeza katika vyombo vya kusimamia sheria, havitokuwa na maana. Mtawekeza katika teknolojia, haitokuwa na maana. Mtawekeza katika mfumo wa kusimamia kodi, hautokuwa na maana. Mtawekeza katika kila aina ya uwekezaji, lakini hautokuwa na maana. Mwisho mtaendelea kuwa taifa la wahalifu.
Mambo mengi sana kwenye hiki chama kwa muda mfupi. La kwanza, nimezoea ghafla, utadhani nilikuwepo miaka yote. Lakini huku kuzoea hakujatokea tu hivi hivi. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nimeona demokrasia inavyoendeshwa kwa uwazi, haki inavyotolewa sawa kwa kila mtu kwa uwazi kabisa. Ni chama ambacho kwa maana ya Ya vyama vya siasa nilichelewa kujiunga, nilipaswa kujiunga siku nyingi zilizopita. Chukue nafasi hii kumpongeza na kumtakia kila la heri Mheshimiwa Masudi Othman Masoud, mwenyekiti wetu taifa, lakini na mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar, kwa ushindi mkubwa ulioupata, kwa imani kubwa uliopewa na chama ya kwenda kupeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo katika nafasi ya urais Zanzibar. Mimi nakupongeza na nakutakia kila la heri katika nafasi yako hiyo. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu. Nilipeleka jina la Bi Fatma A. Fereji kuwa mgombea mwenza kwenye kikao kile, na mimi nilienda flexible kwamba mimi jina nililo nalo hili hapa, kwa hiyo lakini mimi niko tayari kushauriwa na nyinyi mkiamua kama kuna jina jingine au kama kuna mtu mwingine tofauti na hili jina nililowaletea. Wajumbe wa mkutano, wajumbe wa halmashauri kuu walilipitisha hili jina kwa 100%. Na niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, jina hili pia lilipoletwa na halmashauri kuu kwenu mmelipitisha kwa 100%. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Fatma A. Fereji, mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana, mimi nakufahamu na sina wasiwasi na wewe. Kazi ya chama itafanyika, kazi ya taifa itafanyika.